Fanya hivi tarehe 31. Usipuuze video hii, maana ukipuuza utaregret the rest of your life. Nunua kifagio mpya, a brand new one ambayo haijatumika, ni kama 50, sio expensive. Kifagio ukinunua, nenda nayo kwa nyumba yako. Hii mwaka umepitia kukataliwa, kukosa pesa, umepitia rejection, umeingia katika mahusiano ukikataliwa, mikosi, nuksi, madeni, umepitia mambo mengi sana. Hii mwaka haijakuwa mzuri kwako. Uliajiriwa ukafutwa, uliingia kwa ndoa ikaisha, yaani kila kitu kwako imekuwa ni mbaya. Chukua kifagio hiyo tarehe, date ya mwisho ya huu mwaka 31st. Nisikize, naitwa Prophet Kibali, huwa sibahatishi. Chukua kifagio ufagie nyumba yako kuelekea kwa mlango. Hiyo uchafu utakuwa unafagia, fagia ukielekea kwa mlango, na utangaze, nimefagia umaskini, nimefagia laana, nimefagia kukataliwa, nimefagia nuksi, nimefagia madeni, chochote kile ambacho kinakusumbua. Maybe mzee anakunywa, fagia ukisema nimefagia pombe ya mzee, nimefagia hii kukataliwa na mother in law, kukataliwa na familia, kutooleka, nimefagia mchawi wangu, chochote kile kile kitafanyika kwako in 24 hours. Oh, kitakushangaza. Tarehe 1 2026 utafanyika bilionea, utaguza pesa ambazo haujawahi guza. Baada ya kufanya hii kile kitafanyika kwako, utanishukuru miaka yako yote. Yeyote kwanza atakaye share video hii na watu 12, listen to me, utapokea a very huge amount of money. Itakuwa confirmation kabla ya hiyo tarehe 31st. Utapokea a very huge amount of money. Wewe ambaye utaguza e plus button, itafanyika immediately. Fanya hivyo uone kile kitafanyika. God bless you.
Na jinsi ulivyoona huyo mhubiri, na ndio wahubiri ambao tuko nao sasa hivi kipande kikubwa, na wahubiri hao wanapendwa sana na watu, na watu wanapenda pokea, wanapenda miujiza, hawapendi kutabisha miili yao kumtafuta Mungu, hawapendi kutabisha haki zao kusoma Biblia. Watu wanapenda mahubiri ya namna kama hiyo. Sasa tutaona vingi sana, tutaona vingi sana, lakini majibu tutayapata kwenye Biblia. Kweli ndio neno la Mungu ambalo inatakiwa lihubiriwe kwa sura kama hiyo, na ndio maana leo hii tuna watu ambao ni kizazi ambacho hakifai na kinajua kwamba neno la Mungu ni kuambiwa vitu kama hivyo, ili apate miujiza, apate magari, apate majumba, apate wachumba. Ni ujinga na ni upumbavu, mafundisho ya kimashetani. Sasa huyo kijana huyo unavyomwona huyo, mafundisho hayo ni mafundisho ya kishetani. Lakini sasa kwa watu ambao mnapenda, hamtaki kujitabisha kumtafuta Mungu ama kuijua kweli, na mnajua huo ndio ukweli, acha niwaambie watu wa Mungu, sasa hivi dunia ilikofikia sio mara pazuri. Dunia imefika pabaya sana. Dunia imefika pabaya sana. Usipokuwa na ufahamu, basi na utajua ndio kweli, lakini sio neno lenyewe, sio neno lenyewe. Lakini tukija kusoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 4 na sura ya 24 na mstari wa 19, Biblia inasema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaelemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Dunia kulewa inalewalewa sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, Nayo itaanguka wala haitainuka tena, kwa sababu ya mzigo wa dhambi umeelemea. Sasa kwa wale ambao wanapenda mambo yawe hivyo, watu wa Mungu, msipokuwa na maarifa ya kujua kweli, Mungu awasaidie mupate kujua kweli. Mjitabishe kuisoma Biblia, mjitabishe kumtafuta Mungu na kuomba Mungu ape ufahamu ya kuweza kutambua kweli. Sasa kipande kikubwa wahubiri tulionao, kila mhubiri anainuka, mahubiri yake ndio hayo. Hakuna mahubiri ambayo yana tofauti na kama hayo. Kila anainuka mahubiri yake ndio hayo. Na watu hamtaki kuambiwa kweli, watu hamuitaki kweli. Sasa tukija kusoma katika kitabu cha Luka ile sura ya 17 na mstari wa 26 inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. 28 nasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, walikuwa wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Namba 30, mstari wa 30 nasema, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Tukija kuongeza katika kitabu cha Luka 18 na mstari wa 7 inasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wamliliao mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, nitawapatia haki upesi, lakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Sasa kweli kwa mafundisho haya leo hii Yesu sasa kwa sura kama hiyo, kweli Yesu akirudi leo hii ama atakaporejea duniani, je, ataikuta imani ipo kweli? Kama Biblia hapa inaposema ya kwamba atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kweli kwa mafundisho haya Yesu akisema ndio arejee, kweli ataikuta imani? Kama mmeaminisha watu ya kwamba ndio neno la Mungu, kumbe hakuna neno la Mungu. Sasa tukija kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza na sura ya 4 na mstari wa kwanza inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nyakati za mwisho kuna wengine watajitenga na imani na wakifata mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani ni yapi? Ndio hayo ambayo umeyaona. Nimeambia kwamba dunia ilikofika haiko mara pazuri, lakini mwanadamu usipokuwa na ufahamu, na ni kweli watu mnapenda injili kama hiyo, hamuitaki kweli. Lakini sasa inasema nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zinanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nikuombee uijue kweli, ujue Mungu alitaka nini. Mungu anataka umjue. Sasa watu wanapenda miujiza, wanapenda magari, wanapenda wazipate, lakini nijuacho mimi, huyo sio Mungu. Mungu kitu cha kwanza aliwapa watu akili, wajue namna gani ya kutenda, namna gani wanena, namna gani ya kunenda, namna gani ya kutafakari yaliyo mema, sio magari. Ukisha kuwa na ufahamu na maarifa na akili, vyote uko navyo, pesa utakuwa nazo,